Ni huzuni, ni majonzi kwa Tanzania na kwa Watanzania wote kwa kumpoteza aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Benard Membe ambaye kwa sasa amefariki dunia Ijumaa ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Ninayekusogezea taarifa hii mimi ni Fidia Tinga. Ambatana nami ambapo nitaweza pia kukujuza historia yake kiufupi aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Benard Membe. Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania Benard Membe, miaka 69, amefariki dunia siku ya Ijumaa, yaani tarehe 12 ya mwezi wa 5 2023, Mei 12, 2023, katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa hospitali hiyo Arafa Juba amesema mwanasiasa huyo ambaye mwaka 2020 aliwania urais wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo amefariki dunia na amefikwa na mauti saa 2 asubuhi. Na kuhusu ugonjwa uliokuwa ukimsumbua, Arafa amesema ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari, hivyo undani wa hilo utaweza kutolewa na familia na si hospitali. Najua wakati huzuni imetanda kwa Watanzania wote, kila mmoja akiendelea kusikitika baada ya kuzipata taarifa za kifo hiki. Mimi nataka nikusogezee kwa sehemu historia ya Bernard Camillus Membe. Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 1953 huko Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe. Kwa kabila Benard Membe ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote 7 wa familia hii ya mzee Camillus wamekuwa wakitumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yaani jina la ukoo Membe. Elimu ya Benard Membe. Alisoma shule ya msingi mwaka 1962 hadi mwaka 1968 katika shule ya msingi Chiponda huko Lindi, na mwaka 1969 mpaka mwaka 1972 elimu ya sekondari yaani Olevo alisoma katika shule ya sekondari ya Napula iliyopo huko Lindi. Na mwaka 1973 hadi mwaka 1974 alisoma kidato cha 5 na kidato cha 6 yaani A-level katika sekondari ya Itaga iliyoko Tabora. Na kisha mwaka 1975 hadi mwaka 1980 aliajiriwa serikalini ofisi ya Rais. Mwaka 1981 hadi mwaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, yani Bachelor Political Science and International Relations. Na mwaka 1985 hadi mwaka 1989 aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais, na baadaye mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alipata shahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, yani Masters Economics, International Relations and International Law. Na kisha mwaka 1993 hadi mwaka 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi za mambo ya ulinzi na usalama. Na mafunzo yake kati ya mwaka 1975 na 1976, ndugu Benard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT kambi ya Oljoro Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo na jeshi, Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais Utawala Bora. Wakati Tanzania ikiwa inaendelea na majonzi, maeneo tofauti tofauti, kila watu wakiendelea kutuma salamu za lambilambi na pole kwa familia, mimi nikwambie tu kwamba yote haya tunayapitia katika dunia hii, na katika dunia hii hakuna atakayedumu milele. Una kila sababu ya kusema asante Mungu kwa uzima, asante Mungu kwa afya, asante Mungu kwa kunijalia kuifikia siku ya leo. Naendelea kukujuza na kukufahamisha historia ya Benard Membe. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM Kivukoni, Dar es Salaam. Na kwa upande wa familia, mwaka 1986 ndugu Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Na kwa upande wa siasa, ndugu Membe alitumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretarieti ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Na mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida, Benard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Benard Membe alichaguliwa tena na wananchi jimbo la Mtama kuwawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Tofauti na kipindi cha nyuma, Benard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba 2006. Benard Membe alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Benard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Benard Membe amehudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu 2007 hadi 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Na huyo ndiye Benard Membe ambaye kwa sasa hatunaye tena duniani, na hatuna budi kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Niliyekusogezea haya naitwa Fidia Tinga. Ili kuweza kuyapata mengi zaidi na kuendelea kuyapata yote ambayo nitaendelea kukusogezea, hakikisha una subscribe channel hii, na baada tu ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele ili kila nitakachokusogezea hapa uwe wa kwanza kukipata. Niseme asante, endelea kuwa karibu nami.